Asante. Habari za asubuhi kwa wote uliokuwepo. Labda nianze kwa kusema tu, ukiangalia mechi ambazo zilizopita zilizocheza Simba 5-1, 1-1, 2-2, 2-1, wameruhusu goli katika kila mchezo. Kwa hiyo maandalizi yetu yalianzia hapo. Katika mechi kama hizi lazima uingie na positive attitude, uangalie namna gani, kitu gani ambacho wewe kinaweza kukupa advantage. Na advantage ulikopo nayo, na nilisisitiza kwa wachezaji, ni kwamba Simba anaruhusu magoli. Lazima sisi tuingie katika mchezo huu tukiamini kabisa kwamba tunaweza kupata goli na tuchukue fursa hii ya kuweza kuwashambulia. Chengine ni kwamba nyakati zingine uhitaji kuwa mbunifu sana. Angalia watangulizi wako wamefanya nini. Al Ahly, Yanga wametupa template ya namna gani ya kucheza dhidi ya Simba. Kwa hiyo mimi siwezi kukaa naumiza kichwa sana wakati template tayari nishapewa. Sisi tutapita mule mule.
Asante mwalimu, na natoa nafasi ya maswali matatu kwake Coach Dennis Kitambi. Karibu sana.
Ni kweli usemalo kwamba pamoja na kwamba wanaruhusu magoli lakini na wenyewe wanafunga magoli, wamefunga katika kila mchezo. Sasa kuna namna mbili ya kuandaa timu yako. Unaweza ukakazia mazuri sana ya mpinzani wako kiasi cha kwamba unaogopesha wachezaji wako, au unaweza kukazia yale madhaifu ambayo unaona kwamba wewe yanaweza kukupa ile advantage kwa upande wako. Kwa hiyo ni maamuzi yangu mimi kusema okay fine, yes anafunga magoli lakini anaruhusu magoli. So we focus on kile ambacho sisi tunaona kwamba kinaweza kuleta manufaa kwetu sisi. Haimaanishi kwamba uchukui tahadhari kuhusiana na ubora wa mpinzani wako, lazima ufanye hivyo. Know yourself, know the enemy, tunaenda vitani. Kwa lazima nijue mazuri na mapungufu ya mpinzani wangu na mimi nijue mazuri yangu na mapungufu yangu. Kwa hiyo tunatambua hilo, lakini zaidi kwa kuongezea kwa hapo ni kwamba kuna mabadiliko kwenye benchi la ufundi. Kuna wachezaji ambao labda walikuwa hawapati namba katika zile mechi zingine, all of a sudden wanataka kumimpress the new man in charge. So game itakuwa tofauti. Mtu ametoka kupigwa tano, there might be changes katika starting lineup. Hivyo ni vitu ambavyo kwa namna moja au nyingine havipo ndani ya uwezo wetu. Sisi hatuamui nani anacheza kule. Sisi inabidi tuamue kile vile vitu ambavyo tunaona kwamba vinaweza kutupa advantage na sisi tunaweza tukavitumia kwa ajili ya manufaa kwetu sisi kuweza kupata performance.
Asante mwalimu kwa majibu.
Kama nilivyosema awali, sisi tutajaribu kadri iwezekanavyo kupita pale walipopita watangulizi wetu. Ukiangalia magoli ambayo Simba amekuwa akiconcede yote ni from counter attacks. Kesho, this is how I see the game turning out. Dakika 10, 15, 20 za kwanza Simba watakuja high press kujaribu kupora mpira kuweza kufunga goli mapema, kwa sababu akipata goli la mapema sasa wapo comfortable, wanacheza, mna tatizo. Kama sisi tutaweza kuupeleka ule mchezo kali muda mrefu bila kufunga au sisi tupate goli la kwanza, all of a sudden pressure yote ipo kwa wao, kwa sababu ghafla na wao wataanza kufikiria labda tupo vizuri sana, wataanza kujaribu kufukuza mchezo, makosa yatatokea, ndo hapo sisi tutaweza kupounce. Kwa hiyo kwa ufundi, hiyo ndo namna ambavyo naangalia mchezo utavyokuwa planned out. First 15 20 minutes, hata wachezaji nimewambia tutegemee watakuja kutupress. Jukumu letu sisi ni kuhakikisha kwamba katika hizo dakika 10, 15, 20 za kwanza ule mstari wa mbele wa Simba ambao utakuwa unajaribu kuja kutupokonya mpira, je, tunaweza kurudisha nyuma hatua 10, 15? Kwa sababu tukirudisha hatua 10, 15 nyuma, manake sasa sisi tunaweza kucheza na sisi ubora wetu upo katika kucheza. Kwa hiyo ndo game plan.
Asante coach.
Confidence kubwa katika mchezo wa mpira ni pale ambapo unashinda mechi. Hata kama nashinda 1-0 lakini sichezi vizuri, but I'm still confident. Mambo mengine tutatatua kadri siku zinavyoenda. Ndiyo hatujaanza vizuri, that's in the past. Hatuwezi kubadilisha hicho kitu. Tunachoweza kukibadilisha sasa ni zile mechi ambazo zinakuja huko mbele. Tumeshinda dhidi ya Azam, good performance, tumepata point 3, tumeenda Tanga tumepata point 1, good. At least angalau sasa hivi tunaweza kusema kwamba tunaanza taratibu kurudisha ile confidence yetu. Tunaenda dhidi ya Simba, tunatarajia mchezo ambao wao Simba wanataka kurudisha hadhi yao kama title contender. Wametoka kupigwa 5.
Obvious natural reaction. Yani Simba lazima atakuwa na reaction. Hata mimi leo labda ningekuwa katika benchi la Simba kama head coach, the first thing I would have told my players ni kwamba I need to see a reaction. Nataka nione nani kwamba kweli zile tano zimemuumiza kuliko mtu mwingine. So huyo ndo mpinzani ambaye tunaenda kukutana naye kesho.
Asante sana mwalimu.